Promover TV, a home of testimonies.
Yetu ilikuwa ni wewe kukuua, na sisi hatujaanza kukufuatilia leo. Sisi ni wale wale tokea huko mtoto. Kwa hiyo majini ni wale wale ambao wamekutafuta kwa njia nyingi, isipokuwa huwa tunabadilisha staili tu. Safari tukufate hivi, tukiona tunashindwa hivi, tunakufuata kwa staili hii, lakini lengo ni moja tu. Wewe ni mtu unayetakiwa sana ujinini huko kuzimu. Nyota yako inatafutwa sana. Kama tukikupata wewe, tutakuwa tunafanya kazi zetu kwa urahisi sana, kwa sababu mtu kama wewe ni wachache sana duniani. Kwa hiyo na huku wanatafutwa na duniani pia wanapendwa. Ina maana wewe ungekuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye hujaingiliwa na maswala kama ya kwetu, ulitakiwa uwe kiongozi mkubwa. Ni mtu mwenye ushawishi, ni mtu mwenye mvuto na ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo tunakuhitaji sisi ili utumike kule. Kwa hiyo lengo ndio hilo. Ila mimi nimeshakupenda, siwezi kukuua tena, nakuhitaji sana. Nimekupenda na natamani kuishi maisha ya kibinadamu sasa kamili, na mimi nimechoka kuishi maisha kama haya. Hayo nilikuwa nayaona ndotoni. Lakini niliposhtuka naona jeneza hapa pembeni yangu, naona na ile skeleton kwa uso na macho ya nyama.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Ninapokaza macho nashtuka, linafutika, anabaki yeye kama mtu halisi, mume wangu jinsi alivyolala akiwa na nguo zake za kulalia. Kwa hiyo hiyo siku nilimshika shingo, nikaanza kumkaba, nilimng'ata meno mwili mzima, na kwa sababu yeye ni mweupe alikuwa na alama nadhani nyingine mpaka tunatengana na yeye alikuwa bado anazo mwili. Nikamwambia, kumbe wewe ni jini, kumbe unataka kuniua, kumbe ni hapa muui mtu. Sasa akili tu kama za bangi bangi tu, hapa huui mtu, hapa uniwezi, sijui nini na nini. Nilianza kumtukana matusi ya nguoni na kupigana naye. Tulihangaishana kuanzia ya asubuhi mpaka saa 6 mchana tunapigana tu, tulivunja vitu humo ndani karibia vyote. Akaniambia hiyo ni ndoto, ngoja nikutafutie mganga akutibu. Hiyo ni ndoto tu, sio kweli, mimi ni mtu tu, mimi sio huyo jini uliyemuona usiku, sio huyo, mimi ni mtu. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu kila ninachoota huwa kinatokea na kila ninachoota ni kweli. Na nilipoamka pia niliona hilo jeneza na niliona hiyo mifupa, na wewe ikayeyuka ndio ukabaki wewe. Akaniambia sio kweli. Kama kawaida kuna anachokifanya yeye. Akifanya hicho kitu natulia, hata kama nilipandisha kichaa kiasi gani nitatulia. Nikatulia. Akasema ndio. Tukamuita huyo mzee. Tulipomuita huyo mzee, cha ajabu sasa nakurejesha kwenye ndoto niliota kwamba wamekuja wote. Tulipompigia huyo mzee Akasema mimi niko Zanzibar. Sisi tulikuwa tunajua yuko Tanga, tutume hela ya nauli. Wakati huo mambo ya M-Pesa sidhani kama yalikuwepo. Sidhani yalikuwa bado. Ya, kama nakumbuka vizuri. Sijui labda. Akasema mimi niko Zanzibar. Si tumekupigia jana umesema uko Tanga, leo unasemaje uko Zanzibar? Nilipita nimeenda Zanzibar. Tunakata simu ya yule mzee, yule bibi Mkunde naye anapiga anamwambia mjukuu wangu, nipo hapa Dar es Salaam, nimefikia Magomeni. Kukaa tena kidogo, yule Idi naye anapigia simu anasema nimefikia Kawe. Kwa hiyo waganga wangu wote kwa wakati mmoja wamefika Dar es Salaam. Kumbuka hao waganga hawajuani na wala hawajui kama wananitibu. Je, walikujaje wote kwa wakati mmoja na siku moja na wakati ambao ninaanza kuwa na uhitaji zaidi nao? Kwa hiyo sasa yeye akapanga ratiba, akasema hapa tunaanza na bibi Mkunde. Akaja bibi Mkunde pale tukatengenezewa dawa. Akaja yule Idi akasema yeye tumfuate yeye kule Kawe. Lakini kufika usiku jioni ya siku hiyo nikaanza kuumwa. Ile hofu ikazidi, nikaanza kutetemeka, nikaanza najisikia ninataka kuwa kichaa. Najisikia niropoke, niongee maneno, nifanye hivi. Kwa hiyo nikaogopa hata kuingia chumbani kulala. Nakaa, yani sitaki kulala. Kwa sababu nilikuwa nikianza tu kusinzia naanza kuona vitu vya kutisha na vya ajabu. Naona nachukuliwa, naona nakufa, naona hivi. Alafu nasikia homa kali, nasikia baridi, hata nifunikwe mablanketi yote bado natetemeka baridi, lakini pia na jasho linanitoka kwa wakati mmoja. Kwa nikaona ile hali, nikamwambia mimi leo ndo nakufa na wewe ndo unaniua. Akasema sio mimi, huyu atakuwa baba yangu tu huyo. Si nishakwambia? Nikamwambia ah, kumbe ni kweli uliniambia, mbona ulikuwa unakataa? Akasema basi wewe kauka basi, nishakwambia. Mimi nishakwambia babangu anataka kukuua. Ni kweli walinituma nikuue, ndio. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo naomba sana tulia na mimi, kwa sababu nikikuacha hata sekunde moja unakufa. Kwa hiyo sasa nikaanza kuona hofu. Namuogopa yeye na ninaogopa kufa. Na nikaona kumbe usalama ni kuwa na yeye, kwa sababu nikimwacha nitakufa. Na yeye ameshaniambia na nishamjua sasa, hapo nishajua yeye ni jini. Ikabidi niendelee kutulia. Cha ajabu yule mzee akasema yuko Zanzibar. Zanzibar kama nilivyosema awali, mimi huwa naenda na mara nyingi na ninakujua, na nilikuwa najua wakati huo maboti alikuwa naenda muda gani na muda gani. Aziza ilikuwa yuko zamani, kulikuwa na Flying Horse, kuna Seagull, kuna hizo boti za zamani zamani. Kwa hiyo nilikuwa najua ratiba za boti zote wakati huo. Kufika saa 2 usiku mimi nimezidiwa sana, yani natetemeka na meno yanagonga, natafuna meno. Akampigia yule mzee. Mzee akasema mimi niko Zanzibar, nitakuja kesho na boti ya asubuhi. Kwa hiyo mpaka kufika hapo kwenu Tabata Segerea itakuwa saa 4. Kaambia sawa. Lakini nataka nikwambie, baada ya lisali moja tulisikia hodi mlangoni. Tulipoenda kufungua alikuwa yule mzee. Mimi nikashangaa, imekuwaje? Mbona mzee ulisema uko Zanzibar? Akasema msiniulize nimekujaje. Akamwambia mwanae huyo kwamba nimetandika koti langu, nimeamua niruke nije, kwa sababu huyu nisingekuja na kufa usiku huu. Na mimi ndio nikazidi. Kwa alipoingia yule mzee, sasa hiyo siku mtoto wa dada yangu Irene naye alikuwa yuko pale nyumbani. Alikuwa ametoka shuleni moja kwa moja amekuja pale. Na kumbuka nilikuwa nakaa naye mtoto toka akiwa na mwaka mmoja, nilikuwa naishi naye. Na hiyo wakati tunazungumza hapo mtoto alikuwa yuko form 4. Lakini alikataa kukaa pale nyumbani, aliondoka, yani alifukuzwa kwa njia hizo za kichawi. Siku hiyo sijui nini ilikuwa, akatoka alikotoka, alikuwa anakaa kwa kakaangu Mburahati, akatoka shuleni Mnazi Mmoja alikokuwa anasoma, akapitiza akaja pale nyumbani. Alipofika akapika chakula tukala, akanikuta mimi naumwa. Kwa hiyo hiyo usiku hiyo saa ngapi alipoingia huyo mzee, alipoingia tu yeye ndo aligonga, alienda akamfungulia, ndio yeye anaingia.
Sasa nikawa tunashangaa shangaa pale, na mtu alisema atakuja asubuhi, yuko Zanzibar, na wakati huo hakuna boti inaweza kutoka Zanzibar saa 12 jioni. Hakuna boti ya mwisho Zanzibar ilikuwa inatoka saa 10:30 ya boti ya Sea Express ilikuwa inatoka saa 10:30 inaingia saa 12. Kwa hiyo kuanzia saa 1 saa 2 kulikuwa hakuna boti yoyote iliyokuwa inatoka pale, lakini yeye ameingia saa 4 usiku, na tumeongea naye saa 2 yuko Zanzibar, lakini saa 4 usiku yuko pale. Alipoingia akasema nisingekuja angeuawa. Kwa hiyo akaingia pale ndani sebleni, akaanza kutoa, alikuwa na mikoba yake kama mitatu ya kiganga, akaanza kutoa ile mikoba yote akafungua. Immediately alipofungua ile mikoba, mimi na Irene tukashikwa na usingizi mzito, tukalala. Hatukuelewa kilifanyika nini, walitufanya nini, ilikuwaje. Tukaja kushtuka baadaye, mzee hayupo, tuko na yule bwana. Mzee ameacha na dawa za maelekezo, ameondoka. Ilikuwa saa 7, alisema anangoja mpaka ifike saa 7 aondoke tena kwa staili aliyokuja nayo. Alisema alipanda koti lake ndo alilitumia kusafiri, koti la kuvaa kama koti. Sasa mimi nikiweka koti langu hapa, naweka chini, naweka vitu vyangu, nikinuia nafika popote ninapotaka. Kwa hiyo unaweza kutambua kwamba nilishakuwa nimeanza kuingizwa kwenye uchawi, kwa sababu wanapoanza kukueleza hadi siri zao za ndani, maanake wameshaanza kukuona kwamba wewe ni mwenzao, hawanihofii tena. Akanifanyia dawa, akasema hamna mtu atakugusa. Na kweli muda ule nilipoamka kutoka kwenye ule usingizi mzito, nikaanza kusikia nafuu. Sikusikia tena ile hali wala yale maumivu wala ile hofu. Basi tukaendelea na maisha. Wakati huo maongezi kati ya baba na mtoto hayakuwa mazuri sana kiasi hicho. Kulikuwa kuna magomvi magomvi, kupigiana simu, kufokeana pale na nini. Siku moja yule baba akanipigia mimi sasa moja kwa moja, yule baba mkwe akasema hivi, mwanangu, njoo uje uchukue dawa. Kuna dawa nilisafiri nimekuja nazo. Huyo mwenzako kila nikimpigia simu akaniambia, unajua kwa nini nagombana naye? Nagombana naye kwa sababu nimeshamwambia akulete, yeye anakataa. Njoo uchukue dawa. No. Njoo uchukue dawa nyingine ya mtoto. Hiyo unapata mimba. Hiyo unapata mimba kabisa, wewe njoo uchukue dawa. Sasa mimi kama nilivyowaambia, kwa sababu na kiu sana kupata mtoto, niliposikia nikatekewa, nikasema lazima, nikamwambia mume wangu, kwa nini sasa unakataa? Baba anakuita mpaka nipige. Akasema nishakwambia kule sio kwa kwenda. Wewe unisikii? Nikamwambia hapana, lazima twende. Ah, basi kama umeamua wewe twende. Tukaenda. Tulipofika tena kule kwao, akanifanyia madawa yeye mwenyewe na akaniambia, leo nakufanyia dawa, mbaya wako yeyote anayekuroga utamuona. Akanipa kuna dawa fulani akanifanyia, akanipa, tukazingiza mfunguni wa kitanda tena. Kumbuka ile ya kwanza nilokunywaga mpaka nikataka kufa ama nilikufa, nikataka kuchukuliwa msukule, hiyo ilikuwa imewekwa chini ya kitanda, nilikwambia nilipofika ile siku. Na safari hii akanipa dawa nyingine, akasema weka chini ya kitanda. Akasema usiku ukisikia kishindo kutoka uvunguni wa kitanda ujue adui yako amekufa. Sasa nikaona ni afadhali. Afadhali. Kwa sababu gani? Nimeteseka vya kutosha. Kwa hiyo kama adui yangu anakufa leo, nitakuwa nimepumzika, nitaendelea na maisha yangu. Kwa kweli tukalala usiku, nikasikia kishindo kikubwa chini ya hicho kitanda. Asubuhi tukaamka, nikamwambia baba, nilisikia kishindo kikubwa sana. Akasema hapo adui yako lazima amekufa. We ngoja tu utasikia. Kukaa kidogo, kama saa 4 nikapigiwa simu, mama mwenye nyumba wangu amefariki nilipokuwa nimepanga. Nikasema amefariki, ilikuwaje? Wakasema alikuwa amelazwa, ana tatizo la vidonda vya tumbo, alikuwa amelazwa hospitali ya Tumaini, kwa hiyo amefariki huko. Nikashangaa. Sasa kwa sababu nilishaambiwa kwamba adui yako atakufa, nikajua ni yeye.
Nikamwambia jamani, mbona nasikia mama mwenye nyumba yangu amekufa? Wakasema ndio huyo huyo. Yaani huyo mama ndo alikuwa mchawi na ndo alikuwa anakuroga hapo. Unaona? Unaona? Kwa hiyo amekufa, sasa utakuwa na nafuu. Nikamwambia haya. Basi nikamwambia sasa kwa sababu ni mama mwenye nyumba yangu amekufa, nikauliza kule wanazika lini, wakanitajia wanazika baada ya siku 3. Nikamwambia inabidi niende ili tuende tukazike. Akaniambia sawa, nenda, lakini usiende makaburini. Kakae tu kwenye msiba pale ujioneshe, lakini usiende makaburini. Nataka niwaambie wapendwa watazamaji, popote unaposikia mtu haendi makaburini, ujue huyo mtu kuna shida. Aidha ni mshirika aliyesababisha kifo cha huyo mtu, au anatumika au anatumiwa kama ambavyo ilikuwa kwangu. Na sasa kama anatumiwa, ina maana mimi pia ni mshirika, kwa sababu yule mama mimi sikuwahi kusikia chochote kama alikuwa mchawi au vyovyote. Alikuwa ni mama mmoja mtaratibu na hana shida na mtu. Na mimi nimekaa ile nyumba kabla ya kukutana na huyu jini. Sasa iweje leo huyu mama awe adui yangu na awe mchawi kiasi cha kwamba wao ndo wamemuua, kwamba eti alikuwa ananiroga mimi? Hapana, wao walimuua ili kuziba haya ya kwangu. Nilikuja kufahamu hilo baadaye. Kwa hiyo tukatoka tena Tanga, tukarudi Dar, tukaenda kwenye msiba. Na sasa ni nyumba ninayoishi ndio kuna msiba, kwa hiyo watu wamejaa kila mahali. Nikafika ile nyumba, ile eneo ilikuwa nyumba ya mwenye nyumba iko pembeni peke yake, alafu kuna banda lake lingine analotumia kama jiko, alafu nyuma hilo jiko ndio kuna nyumba za wapangaji zilikuwa 3, na moja ni ya kwangu. Ilikuwa nyumba tofauti tofauti ya apartment hivi. Kwa moja ilikuwa ya kwangu na nyingine 2. Kwa tunapita huko nyuma tunaingia ndani. Nilipoingia ndani tu nikaanza kuumwa. Nikaanza kutetemeka tena baridi, na ile hofu ikaanza kunirudia tena, na nikaanza kuwa naogopa. Tukapiga simu kwa mganga Idi sasa. Idi akaniambia itabidi ukimaliza hapo uje nikutibie, kwa sababu kuna roho ya mauti imeshaua mtu hapo na wewe unatakiwa ufe na huyo mama. Sasa mimi nashangaa mbona wananichanganya? Wamesema huyo adui yangu wamemuua amekufa kwa hiyo. Mara sasa nataka, yani nikaona wale waganga kwa kifupi walikuwa wana habari tofauti tofauti. Yani wananitarget tu, leo wananijia na habari hii, kesho wananijia na ile, kesho kutwa wananijia na nyingine, mradi mimi niweze kuwaamini. Basi nikawa nasikia vibaya. Sasa naogopa ndani na ninaogopa nje. Na nilikuwa nikikaa ndani naona taswira ya makaburi nikiwa ndani kitandani kwangu. Yaani ni kama vile mtu unavyochungulia dirishani unaona makaburi yale. Sasa mimi nilikuwa naona hivyo ndani ya nyumba yenye fensi, chumbani, chumba changu cha kulala ambacho kimezungukwa na ukuta, lakini nilikuwa na uwezo wa kuona nje mpaka makaburini. Nikawa naogopa, nikaanza kupata tatizo la kuwa natoka naanza kukimbia, natoka ndani naanza kukimbia, nakoenda sijui, wananikimbiza, wananidaka, wananirudisha ndani. Nikiingia ndani naogopa, nikitoka nje naogopa, natamani niende mahali fulani lakini sijui ni wapi. Tatizo likawa kubwa ndani ya hizo siku mbili tulizofika pale. Kwa nikawa nakaa ndani, alafu sipendi kula kitu kingine chochote. Kitu ambacho nilikuwa naweza kula ni uji ambao umetiwa tangawizi nini, sio tangawizi, unaitwa pilipili mtama, yani uwe na pilipili mtama nyingi sana huo uji na limao, ndo ni kitu ambacho nilikuwa naweza kunywa. Kingine chochote nilikuwa siwezi kula. Sasa ikafika siku ya msiba ambao natakiwa kuzika. Nikatoka nikiwa nimekaa ndani na umwa, lakini naona kama watu hawatanielewa. Waganga wote wameshaniambia nisisogee, wengine wameniambia nisisogee, wengine wameniambia nisiende makaburini, wengine wameniambia nisiende kabisa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, dunia ina mambo sana. Dunia ina shida kama hauna Yesu. Na adui anapotaka kukutumia atakuhangaisha sana. Suluhisho pekee ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndio suluhisho pekee. Wakati tuko pale ndani usiku ambayo ndio kesho tunaenda nafikiri ilikuwa tunaenda kuzika. Hapana, tulishazika. Okay. Kilichotokea, mimi nilienda msibani. Si nimesema nyumba ya mwenye nyumba iko tu nyuma hapo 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 ndani kwenye hiyo compound. Kwa hiyo nikatoka nikaenda, nijikaza tu, nimevaa koti na nikasema ngoja nikakata watu wanione tu. Naenda kwenye ule msiba, wakaanza kuwa wanagawa chakula. Nikasema nisipochukua chakula watanisikia. Nikapokea sahani ya chakula, lakini ile nataka tu kula, nikasikia mkono unatetemeka, afu nikaambiwa acha. Nasikia sauti inanikemea acha. Nikaweka chakula chini na kunyanyuka mara moja, nakimbia ndani, nikaanza kwenda ndani huku nalia. Nikakaa, wakala, wakasema sasa ni muda wa kwenda kuzika. Nikasema sitaenda kuzika kwa sababu nimeshaambiwa nisiende. Kwa hiyo nikatoka chumbani kwangu, nikawa nimekaa na ngoja watu wanatoka, wamejipanga, wameenda kuzika. Sio mbali sana Segerea tulipokuwa tunakaa Senene na makaburi ya Segerea, kwa wanaopafahamu sio mbali. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaenda kwa miguu tu, sio mbali. Labda waliokuwa wanatembea na magari ni wale ambao wakifika makaburini wataondoka moja kwa moja bila kurudi pale. Tukiwa tumekaa hapo, watu wameshaenda kuzika, na pale pale makaburi ya Segerea kuna makanisa pale, na yule mama alikuwa mshiriki wa kanisa la Roma. Kwa hiyo wakasema wanaenda kwanza kwenye ibada, wakasema wanaenda kwanza kwenye ibada alafu ndio waende wakazike. Basi ikiwa kama limepita lisali moja ambao bado watu wako kanisani, nasikia msukumo kwamba natakiwa kwenda kwenye msiba makaburini, na wakati nilishakatazwa nisiende. Nikamwambia mume wangu nataka twende makaburini. Akasema tusha. Nikamwambia mimi naona haitawezekana kwa sababu watu hawatanifikiria vizuri, kwa nini nisiende? Akasema hapana. Nikamwambia twende. Hapana. Akasema nitaenda mimi tu. Nikamwambia wewe nenda, lakini mimi naenda. Akasema hapana. Nikamwambia twende basi, twende hata na gari yetu tuzunguke barabarani kule, twende tukakae hata ndani ya gari tu. Akasema kama utakaa ndani ya gari hautaenda, basi twende. Kwa tukaingia kwenye gari yetu tukaenda. Hapo nilisema ni eneo la kutembea tu, lakini kilibidi sisi tuzunguke mpaka Segerea mwisho tuingie barabarani ili tuweze kufikia yale makaburi. Tukafika kwenye makaburi, tukapaki gari, tukakaa. Wakatoka kanisani wakaanza kuja kufanya sasa huduma, ibada za mazishi, kuzika. Tunawaona. Lakini nikiwa tena pale nasikia msukumo, shuka kwenye gari, toka nenda makaburini. Yaani nasikia kuna kitu kinaniambia nenda makaburini, nenda makaburini, nenda makaburini. Baadaye nikachomoka, nikafungua tu gari, nikachomoka, nikakimbilia makaburini pale. Nikakaa. Wakazika. Walipokuwa wanashusha jeneza tayari wanaanza kutia udongo, nikasikia sauti, na wewe ndivyo tunavyotakiwa kukuzika kama alivyozikwa huyu. Wewe pia muda sio mrefu utazikwa kama alivyozikwa huyu. Niliposikia ile sauti nahisi uwepo wa watu wananisemesha namna hiyo, nikaanza kukimbia. Nikatoka pale makaburini nakimbia. Nikakimbilia kuna nyumba za jirani pale, pale makaburi yamezungukwa na nyumba, sio mbali sana na nyumba. Nikakimbia, wakaenda wakanichukua watu, wakanikamata, naye mwenyewe mume wangu akaja, wakanishika tena kwenye gari kunirudisha nyumbani. Sasa hapo ndo hali ikawa mbaya zaidi. Najisikia kutetemeka, najisikia hofu, najisikia baridi na ninajisikia joto kwa wakati mmoja. Maana yake nasikia baridi natetemeka, nikifunikwa natoka jasho kali, nikijifunua nasikia baridi kali. Yaani nikijifunua tu yale mablanketi ya mashuka yalizonifunika, pale pale lile jasho linageuka kuwa kama maji ya baridi yaliyotoka kwenye friji. Nikijifunika jasho linakuwa kali linanichoma. Nikaanza kumwambia, sikiza nikwambie, hii hali inanirudia ni kama hali ile niliyokuwa naumwa. Na nyinyi baba yako na wewe na waganga wengine wote wamesema kwamba sitarogwa tena. Huyu amesema sitarogwa tena, huyu amesema hivi, huyu amesema adui yangu amekufa. Inakuwaje mimi naendelea kuumwa? Mbona naumwa? Kama huyu mama amekufa, mbona naumwa? Kuna nini? Nikamwambia yule unanitania. Nikamwambia unanitania, kuna kitu mnafanya sio kizuri kwangu. Sasa nikaanza tena kuwa mkali. Akasema hata mimi naona kuna mchezo. Anambia hapana, ngoja.
Sasa namwambia ile hali inavyozidi kuzidi kwangu ndivyo nazidi kuogopa, kwa sababu nilishaambiwa nakufa na nikaonyeshwa, unamuona tulivyoingiza jeneza, ndio na wewe unavyoenda kuingiza kwenye jeneza leo. Nikamwambia inabidi tutafute mganga mwingine. Akasema mganga mwingine hapa ni nani? Hapa ninayemwamini ni yule Idi. Kumbuka tulikuwa tujamaliza Idi sasa. Hao wengine wote walishakuja kumaliza nguo yao ya mwisho. Yule Idi tulikuwa tujamaliza, na alisema na yeye yuko Dar es Salaam, yuko Kawe. Kwa hiyo akasema twende Kawe. Tukawasha gari tukaenda kwa Idi Kawe. Tumefika Kawe kama saa 10. Hapo tu nyuma ya kituo cha polisi cha Kawe hapo. Kufika pale Kawe, Idi alikuwa katoka. Akasema ingieni hapo ndani tu kaeni. Tukaingia tukakuta ameweka kilinge bwana, amepanga chumba vizuri. Ameweka kilinge chake pale, amepanga vitu vyake, tukakaa. Baada ya muda kidogo akaja. Akaja, mimi nikaanza kumsemea ovyo. Nikamwambia hivi, nyinyi kweli ni waganga au ni wachawi? Inakuwaje mimi sijawahi kupona toka mlipoanza kunitibia? Huyu amenifanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Wewe si uliniambia mimi kwamba sitarogwa? Wewe si ulinichanja wewe? Si ulinipa kinga? Wewe si ulimezesha ilizi kwenye kondoo? Na tukatoa ile ilizi ukaniambia sitarogwa tena kwa ilizi. Ilizi si ninayo, mbona yanatokea haya? Akasema bwana wewe ushachukuliwa msukule mara ya kwanza, na hata hapo unaposikia ufueta, yani hapo ulipo wewe uko kwenye njia ya usukuleni. Ni vile tu kama kuna vitu vinakuzuia. Hapa ninavyokuona mimi umesimama kwenye njia kuelekea huko, washakuchukua. Yani kwa kifupi wewe washachukuliwa. Hapo ulio sijui kitu gani, sijui mizimu ya kondo inakuzuia zuia wewe. Lakini wewe ushachukuliwa. Basi nikamwambia sasa kumbe hamna maana. Kama ndio hivyo hamna maana hata kidogo. Nikaanza kusema kuanzia leo sasa huyu simtaki, na wewe mganga sikutaki, na hapa ninaondoka. Ninaondoka kabisa. Sasa naona haina maana. Nikawa natoka nje, nikamwambia nipe funguo zangu za gari. Sitaki hata kuona nyumbani kwangu mchawi mkubwa wewe na waganga zako wote na babako mzazi. Akasema nani yule Idi, sio usimchukie huyu baba yake. Yaani sasa babake ndo anayekuchukua sasa hivi, babake ni live na mamake huyo wa kambo ndo wanaokuchukua. Kwa hiyo usimchukie huyu. Lakini wewe Jumbe, na wewe Jumbe, wewe hujui kama mamako wa kambo alipanga hivi na hivi, hujui kama siku fulani ndo walikuwa wanamchukua huyu, hujui hamkuchukua chupa na nyinyi mkaenda mkazika kwenye miti chupa zake za maji pia. Akasema akamwambia sasa walikoenda kuzika kule walikomchukua. Kwa hiyo inabidi mpaka nimtoe kule huyu, ndo hali yake itakaporudi. Yupo kule kwenye zile chupa. Kumbuka tulizika chupa mara hizi. Babake alinizikisha chupa na yeye ikiwa na maji na vitu vyangu vya mwilini. Na huyu Idi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba lazima anitoe kwenye zile chupa za yule mzee walikwenda kunizika. Zenyewe zilizikwa kwenye bahari, zaidi zilizikwa kwenye miti. Hiyo nimekumbuka sasa. Kwa hiyo akasema hapa kinachotakiwa ukachukue mgomba wa ndizi uulete. Ule mgomba ndo ni uchanje, ni upake madawa, ni ubadilishe uwe wewe, na wewe ndo uwe mgomba, ili watakapotaka kuja kukuchukua wakute huo mgomba. Nikamuuliza itafanya kazi? Akasema itafanya kazi. Nikamwambia lakini mbona nimesikia story mimi kwamba watu wanapotaka kuchukuliwa msukule akitaka kufa mgomba ndo unatumika. Kwa ule mgomba ndo unaolazwa kule kwenye ile familia ama kwenye jeneza, alafu mtu anakuwa anachukua. Mbona nimeshawahi kusikia hizo story? Kwa hiyo itakuwaje saizi mimi nichukue nifanyishe mchukue mgomba? Nikamwambia sitaki. Nikakataa tena. Nikasema sitaki. Akasema hivi, mimi ndo nakwambia baba mkwe anakuua. Baba mkwe anakuua tena, nakwambia usije ukasubutu kukanyaga kwake tena. Hata kama hutaki mimi nikutibie, usije ukasubutu, kwa sababu ndio wanaokuua, wanakuchukua.
Wakati huo na mtoto wake yuko hapa.
Tuko wote. Na akamwambia kabisa, wewe si unajua? We akamkazia, sijui ilikuwaje. Akaropoka akasema hivi, wewe si unajua mpaka siku alomchukua si unajua mpaka walichokifanya hadi jana, si unajua wewe au hujui wewe? Wewe si unajua wewe? Akasema yeye. Alafu baadaye nikamwambia kwa hiyo unaona jua, nilivyoanza kupandisha sauti wakabadilisha mada, ni kama iliwatoka pasipo wao kujua yale mazungumzo. Kwa hiyo kilichofanyika, tukatoka pale. Sasa yule bwana akana nibembeleza, nenda katwende tu tukakate mgomba. Nikamwambia sitaki. Sasa nikaanza kusikia uchungu, kwa nini mimi napata shida?
Kwa nini nahangaika? Nikamwambia Jumbe, umenikuta nafanya biashara, umenikuta na pesa zangu, umenikuta na gari yangu na property zangu umenikuta nazo, lakini mbona sasa familia yako inataka kuniua? Nimewakoseni nini? Kama ingesema kwamba labda wewe nimekukuta ni mwanaume tajiri, umenioa, unaninufaisha, labda ndugu zako wangesema kwamba nakula pesa zako, sawa, labda waniue ili nisikutumie wewe kwa kula pesa zako. Lakini wewe na mimi ndo nina hela kukuzidi wewe, na biashara zangu, nina mikopo yangu, nina kila kitu nafanya mwenyewe. Wewe hata gari ya kutembelea huna. Sasa kwa nini wanataka kuniua? Nimewakosea nini? Na hapo kumbuka mtazamaji, kule madukani kwangu siendi kabisa, ni ndugu zake ndio wanaouza, ndio wanajua mzigo unaingiaje unatokaje, wao ndio wanauza. Kwa kifupi, wao ndio wame capture business zote na kila kitu, yani wao ndio wanazimiliki, wamezihold, ndio wanazimiliki. Wala siulizi wala sizitafuti. Na hata tukikaa pale nyumbani, akitoka anatoka yeye, anaenda kule dukani, anapiga mahesabu, anachukua kama ni vyakula nyumbani na nini na hela kidogo, anakuja nazo pale. Zingine ziko kwa naenda sijui na siulizi. Wanakaa mashemeji zangu kutoka Tanga. Basi tukatoka pale, nikamwambia Jumbe, siwezi, nimechoka, naomba tuachane. Akasema siwezi kukuacha. Nikamwambia mimi naomba tuachane. Akasema siwezi kukuacha. Kwanza nikikuacha ndio unakufa haraka sana, afadhali ukae na mimi. Tukatoka pale, nikamwambia twende. Sasa hasina ndugu maskini ya Mungu akumwambia. Kama nilivyokuambia wale ndugu wengine mbalimbali hawana, yani hawana umuhimu sana, yani hawahangaiki na sisi. Sina ndugu yoyote mkubwa ambaye naweza kumuelezea shida yangu. Natamani kuwe na mtu sasa hapo wa kunisaidia. Natokaje angalau kuachana na huyu mtu. Nikaenda kwa kaka yangu ninayemfuata ambaye anaishi Mburahati, wakati huo alikuwa anaishi Mburahati. Tukafika tukapaki gari pale. Naye alikuwa tu anavutavuta bangi tu, sio hata mtu wa maana. Ila kwa kuwa sina mtu wa kumwambia, sina mjomba, sina nani, nikaenda kwa kaka nikamwambia, kaka, mimi bwana nimechoka. Mambo haya naye na ugonjwa mnavyoona naumwa kila siku, huyu ndo anasababisha, na babake na mganga kashasema. Na cha ajabu sasa hivi ananiambia nikakate mgomba, eti niende ndo anibadilishe, kwa sababu ameshajichukua msukule ili awape ule mgomba wale, afu mimi anitoe kule ndo nirudishe niwe kawaida. Lakini mimi najua kabisa kwamba mgomba ni ndio hiyo ndio nikipeleka mgomba ndo nachukuliwa, yani nang'ang'ana sasa hapo, nikaa nang'ang'ana hapo, mimi nikipeleka mgomba ndo wananiua hawa, ndo wananichukua. Naambia kaka, hiyo ndo mbinu, hebu jaribu kuzuia. Namwambia kakangu, zuia wasinichukue kakaangu, nakuomba zuia wasinichukue. Kakaangu mwenyewe mvuta bangi, tena anakaa Mburahati vijiweni tu, japo kwa alikuwa na mke na watoto. Akasema hamna, usiogope mdogo wangu, usiogope, wewe nenda tu kachukue huo mgomba. Tena kuja nikaukate. Akaenda anakojua yakakata mgomba akauleta, akautia kwenye buti la gari. Akasema wewe nenda nao, wala hakutaka hata twende na yeye. Kwa hiyo hata kama naenda kufa ni peke yangu mimi na yule bwana. Lakini najua pia pamoja na kwamba alikuwa anavuta bangi, lakini na uchawi wao ulikuwa unachangia. Nikamwambia sasa tutaenda kesho na huo mgomba. Nikamwambia yule mwanaume, akasema tunaenda. Nikamwambia uendi kokote. Akawa anaendesha gari, tunaelekea Kawe. Tunatoka Mburahati tunapandisha katikati, tuko maeneo ya Magomeni kwa sheria, tunataka kunyosha barabara tuende Kawe. Nikaanza kuwa namsumbua, nazungusha ule usukani, namwambia afadhali tufe humu ndani kuliko kupeleka huu mgomba kwa yule mganga. Nikamwambia naomba twende nyumbani. Tusipoenda nyumbani nitafanya lolote, hata kujiua hapa sasa, hata kukuua na yani nitafanya vyote hapa, tunakufa. Nikaanza kufungua vioo vya gari, napiga kelele, anataka kuniua, anataka kuniua jamani, napiga kelele. Watu wakaanza kufuata. Sasa alipoona vile akaona okay, sawa, usipige kelele basi, twende. Watu wengine sasa, walevi tu wale, wamelewa pombe hizi za jioni jioni, wamelewa wale, mtu na mwanamke wake mle, tulipaki gari barabarani, tunaanza kulumbana. Akasema basi twende nyumbani. Nikamwambia yani ukinipakia gari ikiwa inaelekea Kawe, ujue napiga kelele. Napiga kelele na nikaokota na jiwe. Nakumbuka nimekwambia nilikuwa mtata mtata, nikaokota na jiwe, akasema nitavunja vioo vya gari, nitafanya chochote. Kwa hiyo twende nyumbani. Tukarudi. Kurudi kwetu nyumbani ilikuwa ndo salama yangu. Ule mgomba ulikaukia mle kwenye gari, maana tulivyoingia ndani nilizidiwa, nikaa stoki ndani tena. Nikapelekwa hospitali. Waliponipeleka hospitali akanikuta nina mimba. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Ninavyoumwa nasikia nini na nini, kwa mujibu wa daktari ni hali ya mimba, na nikaambiwa kwamba natakiwa ni lale sasa bed rest, na kwa sababu mimba ni changa siwezi kwenda kuwekwa bed rest hospitali kwa sababu nitakaa muda mrefu. Afadhali nikae bed rest nyumbani, alafu ikifikisha angalau miezi ya mbele mbele huko, alafu ndio tuende tukakae hospitali mpaka nitakapozaa. Daktari akapima akasema mimba ni ya watoto mapacha. Nikashukuru sana. Kwa hiyo hata hapo nikapunguza lile gubu langu, nikapunguza huo mkali mchecheto. Sasa nataka tulee mimba na huyo ndo baba mimba sasa. Sasa siwezi kumfukuza baba mimba, nibaki na mimba. Kwa hiyo tukaanza kuishi. Sasa kwa sababu yule Idi ameshaniambia kule ndo wananiloga yule baba na yule mama, na mimi naanza sasa kumwamini yeye, na huyu sasa namuona kawaida, na vile nina mimba yake sitaki tena wale watu kule. Nikamwambia sitaki ndugu zako, sitaki kusikia babako anapiga simu, sitaki chochote. Na wewe ili uendelee kukaa na mimi inabidi ukate mawasiliano na ndugu zako. Akasema sawa. Nakumbuka mara ya mwisho babake alimpigia siku moja asubuhi. Akasema mbona naona kama huyu mwanamke ana mimba nyingine? Akaambia hana mimba. Akamwambia ana mimba gani? Tunataka tuchukue tena. Kumbe wao pia walikuwa wanachukua hivi nasikia. Kwa sababu baba alikuwa bado hajajua kama mtoto wake sasa naye ameshaanza kumgeuka. Sijajua alimgeuka kwa mema, alikuwa kulikuwa na utaratibu mwingine ulikuwa unataka kufuata. Akasema hebu sema vizuri. Akasema baba hamna mimba. Mbona mimi naona? Akasema hana mimba nimesema. Kwa hiyo tukapanga. Akasema hebu mchukue mje naye huku. Akasema mimi siwezi kuja Tanga. Akaniambia mpe simu niongee. Nikasema mwambie sitaki. Nikaanza kumjibu jibu kama mwambie sitaki. Akasema amesema hataki. Unaona huyo ni kiburi cha mimba hicho. Mwambie aje. Nikamwambia sitaki. Tukaishia hapo. Kila siku alikuwa anapiga simu asubuhi yule mzee. Kila siku asubuhi anapiga simu. Anamwambia mwanae basi animalize tu. Na mwanae akawa anakataa sasa. Anakataa. Na mimi usiku nikilala tena naanza kuota ndoto sasa. Ndio hapo nikaanza kuona wale waganga wote kumbe wako kundi moja. Lakini sio Idi. Yaani wale wengine nilikuwa nawaona. Idi nikawa simuoni kwenye ile kundi. Wanakuja, wanataka kunishika, sio wanataka kunifanya nini pamoja na yule mzee. Ndio nikaanza sasa kumwamini Idi zaidi kwamba kumbe kweli Idi alivyosema kwamba baba anataka kuniua na yule waganga wote, na Idi alisema pia kwamba wale waganga wote wengine na huyo baba ni lao moja, waongo tu. Nikamwamini yeye. Na shetani alivyo, akikuona unamshtukia huko anakugeuzia mipango. Kwa hiyo mimi naendelea na bed rest nikiwa nimelala kitandani tu. Hata kunisponja na nisponji hapo, nikitoka labda tu kwenda chooni mara moja, na choo kiko tu hapo ndani. Kwa hiyo ananishika tu mkono, naenda taratibu sana kushuka choo. Yaani kitendo cha kushuka kitandani mpaka chooni natumia nusu saa, na ni mlango unatazamana tu na kitandani. Nikawa nakaa hapo, yeye tena hana mawasiliano na ndugu zake. Siku moja yule baba akampigia simu, akamwambia kuanzia leo sitakupigia tena simu kama usiponiambia kuna nini. Mbona naona unanificha vitu vingi? Na huyo mama hataki kuongea na mimi. Sio kuna nini? Mimi nikamnyang'anya simu. Nikamwambia leta simu. Nikamwambia baba, we ni mchawi. Na wewe umeniroga. Na wewe ndio ulikuwa unataka kunichukua msukule hizi zote. Na shida zote nilizokuwa napata ni wewe ndio unataka kuniua. Nimekukosea nini? Mimi nimesha kushtukia. Kwa hiyo naomba usinipigie simu. Usije, mimi wewe sio ndugu yangu. Na sitaki kusikia habari zako. Nikarudisha simu kwa mtoto wake. Mtoto wake akamwambia, wewe nani umemwambia mimi mchawi? Nikanyang'anya tena simu. Nikamwambia sio yeye, ameniambia Idi. Idi ndio kaniambia wewe ni mchawi na unataka kuniua, na hao waganga wako wengine wote mlikonipeleka wote mnashirikiana, nyinyi ni wachawi. Nikamtukana matusi sana yule mzee. Alichonijibu akasema, kama mimi ni mchawi ama Idi ni mchawi, basi tutajua kati ya mimi, wewe na Idi, tutajua nani zaidi. Akamwambia yule mwanae akamwambia, baba, ukifanya kitu chochote kwa mwanamke wangu na watoto wangu walio tumboni, baba, sitakuacha salama, hautasalimika. Kwa hiyo kukatokea ugomvi mkubwa sana siku hiyo kati ya baba na mtoto.
Baba anamwapiza mtoto, mtoto anamwapiza baba. Na wakati huo baba tayari alishaniapiza mimi. Baba mkwe kakata simu. Tukaanza maisha yetu pale. Mwezi wa kwanza ukapita, niko pale bed rest. Mwezi wa pili tena. Siku moja akapiga tena simu kama kawaida yake asubuhi. Akamwambia naomba uje. Akamwambia sitaki, siji. Akakata simu. Akapiga tena, akawa anaikata, anapiga anaikata. Nikamuuliza babako anasemaje? Kumbuka wakati huo hata WhatsApp ilikuwa bado haijafika. Akasema babangu ananiambia niende, eti kuna jambo anataka alione, si kuna kitu anataka kukufanyia wewe cha kukusaidia niende, lakini mimi nimekataa. Nikamwambia mimi hivi unanipenda kweli? Akasema mimi nakupenda sana. Nikamwambia kama unanipenda mpigie simu babako, mwambie kuanzia leo mimi sio mtoto wako na msinihesabu kwenye ukoo wenu. Kuanzia leo mimi sio Jumbe Abdalla, mimi nitakuwa naitwa Jumbe Matembo, yani jina la babangu mimi. Nikamwambia, akakubali. Sijui ilikuwaje, nilimwambia hivyo tu, akakubali, akachukua simu akapiga. Akamwambia baba yake, kuanzia leo msinihesabu kwenye ukoo, na kuanzia leo mimi sio Jumbe Abdalla, mimi ni Jumbe Matembo, na siwataki, sitaki hata kuwaona. Huyu mke wangu na watoto atakaozaa ndo watakuwa ndugu zangu, kwa hiyo siwataki hata kuwaona nyinyi. Akamwambia unajibu hivyo mimi? Unaniambia hivyo mimi? Akakata simu. Yule mzee akaenda kuita kikao cha wazee cha familia yao kwa mujibu wao wao. Sasa kama kilikuwa cha wazee, kama kilikuwa cha majini, kama kilikuwa cha mizimu, wanacha wachawi wanajua wao, lakini kiliitwa kikao. Wakapiga simu mbele ya hicho kikao, akasema aende akaongee maneno aliyoyaongea kwenye hicho kikao. Akawajibu akamwambia, nyinyi wazee siji, na ninawajibu hapa, na kati ya nyinyi hamna atakayeweza kunifanya chochote. Akawajibu vile vile kwamba kuanzia leo mimi sio Jumbe Abdalla, mimi ni Jumbe Matembo, na mnifute kwenye ukoo wenu na kwenye familia yenu. Mke wangu na watoto watakaozaliwa ndio watakuwa ndugu yangu, naanzisha nami ukoo wangu. Akakata simu, wakamwambia utaona. Baadaye nikamuuliza sasa hawatakufanyia kitu kibaya? Akasema wao hawaniwezi, hao wazee ni wazee kwa umri tu, lakini kiukubwa mimi ndio mkubwa wao. Anajifunua sasa. Na ukumbuke hata yule mzee wa kwanza ambaye mimi ndio nilikutana na yeye kwake, alikuwa anamuita kaka. Niliwaambia kwamba ni mzee wa miaka 69 70 huko 60 60, lakini alikuwa anamuita kaka, kijana aliyezaliwa 84. Akaambia hao ni wadogo, hawana uwezo, labda chochote atakachokifanya lazima upite kwa babangu, na babangu hawezi kunifanya mimi kitu isipokuwa inabidi aende kwa mfalme, kwa sababu kwa cheo nimemzidi. Akajifunua akasema mimi nimemzidi, hata babangu mimi nimemzidi. Kwa hiyo hapa kibinadamu tunatumia ubaba, lakini kule kwetu mimi ni mkubwa. Nikamwambia haya, tukaanza kuishi pale. Tukakaa kama wiki mbili, hakuna simu, hakuna message, hakuna shida ya namna yoyote. Yeye anaenda, na kumbuka wale wadogo zake wengine bado wanaendelea kama dukani kwetu kule. Kwa hiyo ndio anasimamia biashara yeye na ndugu zake. Mimi niko bed rest sasa. Siku moja nikaota ndoto, nikaona dada yake, tuseme ni mdogo wake wa kike ambaye alikuwa ameolewa opposite na nyumba yao kule Tanga na mume wake na watoto. Anakuja, amekuja nyumbani kwetu Dar es Salaam na ameniletea maembe kwenye ndoo. Na alivyoleta yale maembe akanipa nile, na nilipokula yale maembe pale pale nikaanza kuumwa tumbo, nikafa. Niliota ndoto. Nilipoamka asubuhi nikaanzisha ugomvi.
Nilikuwa nikiota kitu kisichoeleweka tunaanzisha ugomvi. Nikaanza kuanzisha ugomvi, nikamwambia nimeota dada yako anakuja amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255766637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.